Bila shaka hujambo, karibu mtazamaji wa Mwanamteule katika jukwaa letu la wazi ambalo mara nyingi linatukutanisha ili tuweze kujadili changamoto na mafanikio katika safari hii ya maisha hapa duniani kiroho na kimwili. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana, jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Karibu. Sasa leo nataka tuzungumze mambo machache. Hii inawahusu wote, wawe vijana, inawahusu watu wazima na zaidi inawahusu kundi la vijana ambao ndo wapya, ambao ndo wanaingia kwenye mahusiano, ama watu wapya ambao ndo wapo kwenye mchakato wa kuingia katika mahusiano. Kwa nini mtu yuko kwenye mahusiano na bado ana taswira ama mawazo ama mitizamo ya kisingo? Unakuta mwanamke ama mdada ameolewa, lakini haishi habari ya kuzungumzia kwao. Mimi nitakwenda kwetu, ningekuwa kwetu ningefanya hivi. Ukijisahau kidogo, kama mnafanya biashara, ana kwenda kufanya kitu fulani kwao, na wakati mpo familia mngeshirikishana na mkafanya kwa pamoja. Hali kadhalika kwa wanaume pia, huyu mtu ameoa lakini bado ana mawazo ya kisingosingo ama ya ubinafsi fulani, kiasi cha kwamba anawaza tu kwao, anawaza mambo ya kisingosingo. Akinunua nguo anajinunulia yeye, akifanya jambo fulani analifanya yeye binafsi. Hawezi kumkumbuka mke wake ama mwenzi wake mpaka akumbushwe swala la nguo, mpaka akumbushwe swala la yani hivyo mawazo ya yani, mtu anatembea na mawazo ya kisingo na wakati ameoa ama ameolewa. Sababu mojawapo ambayo inapelekea kuchochea sana tabia za namna hii ni kuoa ama kuolewa ukiwa umetokea kwenye mahusiano mengine mengi. Yawezekana kama ni mwanamke umetoka kwenye ndoa nyingine zisizopungua 2, 3, 4. Hakuna kutulia kimsingi. Watu wa namna hii mara nyingi wamekuwa wakisafiri na taswira ya kwamba pengine huyu aliyemuoa anaweza kuwa anafanana na fulani ambaye kwa wakati fulani aliwahi kuwa naye kwenye mahusiano. Kwa hiyo ukiwa umepita kwenye mahusiano mengi, ni vigumu sana kutulia kwenye mahusiano mapya, kwa sababu kila anachokikosea huyo uliye naye utakuwa unaona kama anakufanyia makusudi ama unamlinganisha na mwingine ambaye aliwahi kukufanyia ama kukutendea kitendo kama hicho. Kwa hiyo hiyo ni sumu namba moja, kwamba ukiwa kwenye mahusiano na mtu ambaye amevunja mahusiano mengi zaidi, yupo kwenye uwezekano mkubwa sana wa kuvunja hata hayo mahusiano ulioingia baina ya wewe na yeye. Lakini sababu nyingine inayopelekea watu wasitulie katika mahusiano ama katika ndoa, kwa maana tabia ya uchepukaji chepukaji inapelekewa na kuoa mtu ama kuolewa na mtu ambaye hukuwa umekusudia, ila ukajikuta umeingia mikononi mwake kwa kubahatisha, kwa maana ya kwamba bora nichukue huyu kwa sababu niliyekuwa nimekusudia sijampata. Hali kama hiyo mara nyingi kichwani mtu huyu huwa anasafiri na utafutaji tu. Anapopita mjini huko bado wazo lake lipo katika kutafuta, pamoja na kwamba ana mwanamke ndani, pamoja na kwamba ana mwanaume ndani. Hawa ndo tunawaita matauni hunter. Yaani kila anapopita yeye ni muindaji tu, kwa sababu hajafika kule anakokwenda. Kwa hiyo kama umeolewa ama umeoa, upo na mtu ambaye hukumkusudia, ila kuna mwingine alikushawishi ama kuna sababu chache sana ambazo zilipelekea uwe naye katika mahusiano. Alikuwa na vigezo, kwa mfano kwa 10, pengine labda ana vigezo viwili tu, lakini ukajikuta umeoa ama umeolewa na mtu wa namna hiyo, uwezekano wa ndoa hiyo kutotulia mmojawapo ni mkubwa, kwa sababu mtu huyu akilini mwake anatembea kwa utafutaji. Yupo lakini ni katika habari ya utafutaji. Ndo ile misemo ya vijana, na ulizwa umeolewa, anakuambia nimeolewa lakini sio kivile, kwa maana ya kwamba ni kama mzaha, lakini ndani yake kuna ukweli fulani. Mtu ameolewa lakini Tabia zake, sura yake, tembea yake na mavazi yake ni kama mtu ambaye hajaolewa. Sababu nyingine ambayo imepelekea watu wasitulie katika mahusiano, mtu yupo katika mahusiano lakini ni mchepukaji, ni hakuna spare. Yaani ni mchepukaji ambaye bora hata asingeoa ama bora wakati ule ambapo hajaoa ama kuolewa. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya tamaa ya fedha na muonekano. Sasa jambo hili watu wamekuwa wakijifariji kwamba kikubwa ni moyo wa mtu, tabia na fedha tutavumiliana. Ondoa kabisa akilini jambo la namna hiyo. Muonekano unachochea kwa sehemu kubwa huyo mwenzi wako ama mke wako abaki kwenye himaya yako. Pengine yawezekana wakati anakuoa ama wakati unaolewa naye alikuwa katika muonekano nadhifu, lakini kadri mnavyokwenda muonekano unazidi kudrop, unazidi kushuka na kushuka na kushuka, na kadri unavyoshuka ujue kuna vitu ambavyo vinapotea kimsingi. Akili inapoingia katika mahusiano mara nyingi huwa imetengeneza mtizamo kwamba pengine nitakutana na kitu moja, mbili, tatu. Sasa huyu aliyeweka akilini kwamba pengine nakwenda kukutana na kitu fulani asikikute alichokusudia, hapo huwa ni mwanzo wa mahusiano kutetereka. Huu muonekano kwenye mahusiano wengi wamekuwa wakipuuza. Mara nyingi linaona kama jambo la nyongeza sana, kwa maana ya kwamba inaonekana kama kupendeza ni jambo la ziada kwa sababu wameshaoana. Lilikuwa wakati ule wakati anapambania kupata mke, lakini kumbe swala la kupendeza ama unadhifu wa mwili na mavazi ni swala mtambuka ambalo linaendelea kukaa akilini mwa mwenzi wako kiasi cha kwamba linamshawishi aendelee kubaki na wewe. Walioko kwenye mahusiano, katika uchumba ama katika mahusiano tu, hakuna kosa katika mahusiano kama mwenzi wako kumlinganisha na mtu mwingine. Yaani ni kiwango cha juu sana katika kumshusha hadhi. Unamlinganisha na mwanaume mwingine, pamoja na kwamba ana maisha duni, lakini unamlinganisha na fulani fulani, kwa nini amefanikiwa? Kuna watu wanapotamka maneno haya sio kwamba wanayatamka kwa bahati mbaya, inakuwa ni wamekusudia. Sasa kama una tabia ya kumwambia mwenzi wako kwamba bora fulani amejenga, bora fulani, hiyo ni kumshusha, ni kumfanya thamani yake ipungue na ni kumwathiri kisaikolojia na ni ukatili kwa sehemu fulani, kwa sababu kama anafanya kadri ya uwezo wake na bado unamlinganisha na watu wengine, wewe ni perpetrator, wewe ni mnyanyasaji, wewe ni mtu ambaye anasafiri na sirika ya utafutaji. Lakini jambo jingine ambalo linapelekea watu hawa wasitulie sana katika mahusiano ni swala la aliyekusudiwa amepatikana. Nisikilize kwa makini. Yawezekana wewe mwanamke umezaa mtoto kabla ya kuolewa na huyo baba, lakini hana kipaji cha kuishi na mtoto wa mwanaume mwenzie. Sasa amepatikana yule ambaye katika ndoto zako alikuwa akizunguka sana. Labda kuna vigezo ambavyo vimeonyesha kabisa kwamba huyu anaweza kulea mwanangu ama watoto ambao nimewazaa kabla ya kuolewa na huyu niliye naye. Si jambo zuri sana ili kulizungumza kwa watu wazima, lakini imekuwa ni sehemu ya chanzo cha migogoro katika mahusiano, kwamba uliyemtaka ni mtu wa namna fulani. Sasa uliolewa na huyu mtu kwa sababu hakukuwa na option nyingine, pengine uliharakisha kutoka kwenye mikono ya wazazi ama ndugu ambao walikuwa wanakutesa. Akipatikana uliyekuwa ukimkusudia na wakati huo wewe tayari uko kwenye mahusiano, akili huwa ina synchronize, inagundua watumiaji wa kompyuta sawasawa na kusevu faili ambayo imeandikwa Maresa. Ukisevu nyingine ambayo imeandikwa Maresa, inakuuliza unataka kuibadilisha ile ya kwanza ama unataka uendelee na hii ama uongeze kitu. Kwa hiyo na akili ya mwanadamu hasa katika mahusiano iko namna hiyo. Ukiingiza mwingine wa pili, mara nyingi kichwa huwa hakikubali, lazima mmoja ataondolewa kwenye system. Kwenye mahusiano ni namna hiyo, kwamba kuna mtu mmoja ukimweka akilini kwenye ubongo wa kushoto, mwingine ukamweka kwenye ubongo wa kulia, kuna muda mmoja ataanza kuondolewa taratibu. Mimi ni mtia moyo toka kwa Bwana. Jina langu ni Mwalimu Peter Maresa. Kwa leo nimekuletea hayo. Wakati unayatafakari, uwe na siku njema. Asante na kwa heri.